Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on the screen, 0727 846 930. That is my number. In this platform, we just share Gulf facts. This is where I give a chance to Team Strong to share their experience from the ground. Yeah, so you can tap the screen. We always start our show tukifika 2K likes. So ni watu wa tap screen ndio tuingie. Efo, Efo, kuja. Sarah anasema, hey long time, hey mom, long time, where have you been? I miss you. Ah, nimesharudi, tangu nirudi hapa hivi, nimerudi hii wiki tangu ianze. Nilikuwa mgonjwa but saa hizi niko poa kabisa. So saa hizi niko poa, nimerudi tu kazi kama kawaida. Ni vile tu nakuanga busy sokoni. So guys, wale wenye hamjui ile kazi nafanya, huwa nauza mchele by the way na sukari. Ukitaka unaniambia like mom, ati nimekuwa karembo. Eh, asante. So Lina, nimekuona. Sasa niko poa. So watu wa tap screen, nimekuja hapa tuongee kidogo. I just want to remind people kuwa kuna watu wanakuanga uko kazi. Unapata mtu TikTok ati ni pastor wa TikTok, sijui in Facebook. Alafu unaanza kumuelezea shida zako. Anaanza kukuambia, oh, bosi wako ni mbaya, bosi wako ni mchawi, bosi wako ako na majini, alafu hii kitu inakuingia kwa akili, unashindwa kufanya kazi. Sasa unatafuta njia ya kurudi nyumbani, unaanza kusema like mom, nisaidie nirudi nyumbani. Niliongea na pastor akaniambia bosi wangu sio mzuri. Hey, wakati ulitoka Kenya hukuwa na pastor wa TikTok ati Facebook. Ati ananiambia bosi wangu ati ameona. Ameona nini? Ameona nini? Watu wachape kazi, akili ya laziness isiingie. Hiyo ni uzembe. Akili ya uzembe isiingie kwa kichwa yako. Winista anasema hello. Hi. Alafu pia nataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family. Tamara Stress Free anasema ukweli kabisa. I want to remind people kuwa nimekuwa sio mara ya kwanza mmeniona nikifanya hii kazi ya Lina anasema hao ni scammers tu. Hii kazi ya kurescue watu sio mimi mwenyewe nafanya, nyinyi ndio tunafanya na nyinyi. By the way, nyinyi ndio my witness. Huwa mimi I do help those people wenye wako kwa hali mbaya. Lakini nimeona watu wengine sasa vile wana behave, wanataka kuniweka kwa majaribu. I always tell people kuwa ukitaka msaada kuja kwa inbox yangu nielezee tuelewane. But watu wamekuwa werevu siku hizi, ati mtu anaenda kwa platform ya mtu huko. Alafu unaanza ni kama unaenda kunishtaki huko, mi sijui. Alafu host anaanza kunipigia simu. Nyinyi tuko hapa na nyinyi hamjawahi ona nikipigia mtu simu kutoka kwa show yetu. Sijawahi chukua simu nikapigia mtu ati oh, unajua kitu fulani imefanyika, kitu fulani imefanyika. Ukitrust. Huyu anasema shangazi wa TikTok ni size yako. Shangazi mgani? Ule shangazi mzuri, ule mrembo mwenye anasaidianga watu ama nani? Huyo shangazi ni mzuri sana. By the way, I love her so much. Shangazi by the way nampenda kabisa. Shangazi alisaidiwa na saizi. Ananiuza kama ni sizi yangu? Hapana, sio sizi yangu, but I love what she's doing. Alisaidiwa and now she's giving back to the society something yenye inanifurahisha. I do love shangazi kabisa, but she's not my sister. Ni kusema tu, but she's a nice lady. Mimi ndo usalimi sawa tu. Winista mambo. So watu watume tu request. Watu wasiende kunishtaki kwa platform ya watu wengine kuwapeana namba yangu atipigia like mom, huyu hawezi kukusaidia, huyu ni pesa. We, kila mtu atafute mtu mwenye atamsaidia. Ukiona agent wako hata kusaidia, We are at 2K, tuanze sasa.
Lina uko chonjo, kuja watu wapande kwa guest tupige story. Basi nataka kuambia watu wenye wanaenda kuniripoti kwa mabloggers platform za watu, oh, huyu Lucky Mum sio mzuri, mpigie tu utasikia. I will not pick calls from platform za watu juu pia mimi sipigii watu simu. Hey, watu wa the Lucky Mum family. Kujeni hapa tuchape mshene. Alphonse family.
Naam.
Mambo,
Poa.
mi napenda hii show kwa sababu I learn a lot. Huwa napenda hii show kabisa because I'm learning a lot. Kuna vitu zingine unazipatanga tu kwa hii show. Tamara,
Yes, mambo mkoaje?
Tamara stress free.
Poa.
Ukipanda hapa juu unaongea, sijui kama network yangu iko sawa,
Unanisikia?
Mm.
but I'm expecting watu waongee. Ukifika hapo juu unaongea.
Maybe ni network yangu iko mbaya.
Oh, uko wapi?
Eh. Niko Oman.
Omani kunaendelea aje?
We, jua tu.
Mm.
Niliona msichana mwingine wa Oman
Mm.
alikuwa ana nini, sijui kama mbuzi za Oman hazinyonyi ama nini, ameweka kwa ile ameweka maziwa kwa mnyonyea, ananyonyesha hiyo mbuzi ya Oman hizo tu.
Mm. Ah.
Hivyo ndio watu wananyonyesha hizo mbuzi ama zinafaa kunyonya kutoka kwa mama.
Imagine mimi mahali niko hakuna mbuzi.
Wow. Eh,
Eh.
umekaa hapo kwa muda gani?
Sisi tuko tu na shamba. Mwaka na miezi 2.
Unalimanga? Eh, huwa unalima?
Kumwaga tu maji. Huyu Waiguru alianza kuna siku aliniambia eti najua kulima, nikamwambia sijui.
Eh.
Sasa mi namwagianga tu maji peke yake.
Mm.
Kwa hivyo kusema hujui kulima hiyo ilikusaidia.
Kwa sababu alikuwa anataka nilime, niwe napalilianga hiyo miti
Na jembe zao ziko na kama sisi, jembe zao ziko aje? Ni kama zetu tu.
tudogo hivi kadogo,
Eh.
eh, ile unashikanga na mkono,
Yenye ukigongelea chini huwezi choka. Unashika na mkono moja.
si ile kubwa ya tunako, eh,
Eh. Sasa ukiona mtu mwenye anataka kuenda Oman unaweza mpea advice gani?
yetu iko hivi.
Watu wa tap screen. By the way, kuna story nyingine nilipata kutoka Oman jana ilikuwa inanitisha sana. Watu wa tap screen, unaweza advise aje mtu mwenye anataka kuenda Oman?
Hebu ni disconnect VPN kwanza, acha ni disconnect VPN.
Ulikuwa umeweka VPN?
Acha ni eh,
Oh. Watu wa tap screen basi. Watu wa tap screen hapa hivi mshene ikikujanga ikikuwa tamu hata tutakangi kusonga. Pia mimi sijui mbona nini yangu haitaki kuchukua moto. Nataka simu yangu ichukue moto. Leo niko free naweza piga story.
Lakini mama, mambo.
Poa sana.
I hope mko poa na wenye wote wako juu. I hope mko poa wote.
Tuko poa.
Tuko poa Sara.
Tuko poa.
Okay, pia mi niko Oman.
Mm.
Nimesikia kuna kitu umeongelea sijui kunyonyesha mbuzi.
Eh, hiyo kitu ya kunyonyesha mbuzi bana na mnyonyia mtoto.
Hiyo kitu iko. Kuna beshte yangu,
Na we eh,
kuna beshte yangu ako huku Oman, ako na miezi 3.
Sasa ika happen that boss wake ako na mtoto mlemavu na at the same time bibi yake ni mjamzito. Sasa ikawa that na alafu unajua kuna mabosi wengine yani compound zao ziko na CCTV. Sasa story ilikuwa inakujia that huyu mwanamke anataka huyu msichana anyonyeshe mbuzi, hiyo kambuzi kalikuwa na katoto, anyonyeshe yako kambuzi, hataki ijinyonyeshe yenyewe, akamue maziwa alafu arudi ainyonyeshe, aipatie na kama venye unapatia mtoto.
Niko na hiyo ka video nitawawekea, nitakaweka tu kwa Facebook hata hapa.
Na
Nilikuwa nacheka tu lakini Mungu anisamee.
sasa unaona
Juu nilikuwa naona ikiwa weird.
Oman, hapana, ni iko Oman, kuna mambo mingi sana. Alafu unaona huyo msichana sasa alikuwa na msichana tuseme tu, acha niseme tu kiwete, hakuwa na hatembei.
Ni mlemavu.
Alafu sasa unaona mtu hatembei, hafanyi anything. Sasa hadi kumuosha ni huyu mdema alikuwa anamuosha, na huyu mama hataki atumie gloves. Unaona yeye alikuwa anatumia, mama akimuosha yeye anatumia gloves. So I was to confirm that hii maneno ya kunyonyesha mbuzi huku Oman iko, si ati ni stori za jaba, ni kitu iko.
Helen, thank you for the rose. Kwa hivyo ni kitu inafanyika like hivyo ndio mbuzi zao zinanyonya. Mimi hata nilikuwa nashtuka, nilikuwa naona kama inanishtua.
Hapana, ni ukweli. Alafu to make the matter worse, anataka amlipe 70 bob. Ati juani hana kazi mingi.
Na akifanya hiyo kazi yote.
Eh, amlipe 70 bob na hataki asimame. Unaona ati kaa ni kufagia compound, juu alikuwa ananiambia compound yake ni kubwa. Sasa ilikuwa ina happen that akiamka asubuhi akifanya kazi zote akimaliza akianza kufagia nje. Mama akiamka anafungulia CCTV angalie kama kuna mahali amesimama. Hataki dem asimame, hataki afanye, anataka kazi 24/7. Alafu anamwambia amlipe 70 bob tijuu hakuna kazi mingi.
Hey, bana watu wanakapitia nyuma ya tent. Baadaye kuna mwingine kabla sijasahau, kuna mwingine jana aliniambia hivi, I think maybe atarudi kwangu. Ako Oman. By the way, saa zingine ni vizuri tunafunzana. Kuna huyo msichana aliniambia hivi, alikuwa amelala, sijui kama ni msitu iko huko nini huko Oman. Saa room yake nyoka ikakuja usiku, wakaua nyoka, ati inakuja inasimama kwa mlango inatoa kaulimi, wakaua. Sasa vile hiyo nyoka iliuliwa, yeye alijua tu hiyo story imeisha. Tena kesho yake akapata tena nyoka ingine kwa wall kubwa. Akaambia bosi wake yeye sasa hawezi lala hapo. Akawauliza kama anaweza lala jikoni, wakamwambia huwezi lala jikoni. By the way, I'm going to follow up. Kuna mahali hatukupatana na huyo msichana. Unajua sometimes pia ukiwa na shida ukikuja kwa Lucky Mum, by the way, mimi si ati niko mbaya, ita depend how you are presenting your information. So huyo msichana akakuja akaniambia ati tena nyoka akakuja kwa wall kubwa, akakuja akaonyesha, akasema mimi siwezi lala hapo. Akatolewa kitanda yake, wakamwambia wata spray. So for the last 3 days amekuwa akilala nje. Nje kabisa kwa like aliwauliza kama atalala jikoni, wakasema hapana, hautalala jikoni. Unaona? So alikuwa analala nje ya nyumba. Alinionyesha tu mahali sijui ni vyombo wanaoshanga hapo nje, alilala siku 3. So hata nashindwa kama hiyo nyoka hawezi toka nje, huko nje hawezi umwa. People are passing through a lot behind the scenes. So wakaambiwa, huyo bosi wake akaambiwa mpeleke ofisi, akakataa. Unaona? Niliongea na huyo msichana by the way, lakini shida yenye unajua pia ninawaambianga by the way, usiponi tukiongea na wewe vizuri you have to cooperate. Na nitajuaje kitu unaniambia ni ya ukweli if you are not cooperating vile mi nakuambia. So mimi huyo msichana sijui vile alimalizana, alisema bosi wangu amesema atakuja hata nipeleka mahali. By the way, ukikuja ujielezee, kuna kitu inashangaza. Unajua mimi sitakuwa serious nayo if you are not also serious. Ukisema kitu alafu unapotea, unasema story kama hiyo ya kutisha alafu unapotea. So mimi ninamngoja arudi anielezee because sikutaka ni yeye mwenyewe angeendelea kuniambia juu I had given her audience. So sijui alimaliza wapi. Kuna vitu zenye unapata inafanyikia mtu Behind the scenes huyo boss anamwambia hata mimi nakutaka wewe peke yako, sitaki tena mtu mwingine, nakutaka tu wewe peke yako, na hakuna mahali penye unaenda. Ukitaka kuenda unilipe pesa yangu, sikurudishi kwa ofisi, hatutaki mfanyikazi yote kwa hii nyumba, ni wewe tu. So I'm like, na mbona watu wapendi maisha yao? Unaona? So kuna vitu zenye zinafanyikia watu wananyamaza hizo siku 3 ya kwanza, alafu bado anasema bosi akitoka kazini ndio amesema ati nitamlipa pesa yake, but I've not heard from her. The reason why sijasikia kutoka, nilikuwa nangoja aendelee kuongea na mimi, but she went silent. Na mimi sitakuja nianze kukutafuta, ah, ulisema nini, ulisema nini. That is what scammers do. Mtu anakuja anakuambia sasa tufanye aje? Me I'll just wait uniambie the way forward. I've not heard from her. Na agent wake alimwambia arudishwe kwa ofisi, alafu side yake alikuwa anatetea agent wake. Mimi ni ikiwa unaona agent wako ni mzuri, deal na yeye mumalize kesi. Usikuje kwangu unataka usaidizi, lakini bado unasema unajua agent wako amepiga simu, agent wangu ni mzuri. If your agent is good, let the agent help you. Usikuje kunigonganisha mimi na agent wako. Ikiwa unaona agent wako atakusaidia, well and good. But usikuje useme, oh, like mama, unajua mimi I am an orphan, I am very poor, I come from a poor background. Nobody is coming from a rich background. If your agent is good, protect your agent. Ninaambianga watu ukiwa na shida kuja kwangu. Ikiwa agent amekataa kukusaidia, kama agent amekataa kukusaidia kuja kwangu. Lakini ikiwa agent bado ana cooperate na wewe, haina haja tena ya kuniingiza kwa mix. So I've not heard from the girl. Nilisikia akisema agent wake is cooperative, which is okay, but hajaongea, lakini hiyo story ilikuwa inanitishia. Yani ilikuwa inanitisha and I'm just telling people kuna vitu zenye utaona red flag. Uone tu ati nyoka inakuja inatoa ulimi penye unalala. Ati ndio hiyo kubwa iko kwa wall na unalala nje. Kuna vitu zenye hufai kuvumilia. Kuna vitu zenye hufai kuvumilia kabisa, like oh, unalala nje hadi asubuhi, anasema ati geti haifungwi. Kuna vitu zenye tunafaa kujisimamia. Ukiona hii ni red flag, tafuta means ya kufika hata police station. Unangoja aje mtu mwenye penye umelala nje 3 days, unangoja ati huyo boss anaenda kazi anarudi na umesema geti haifungwi. Unatafuta polisi. Frank anasema hi the luck mom. Hi. So, nataka kupatia watu nafasi waongee. I need people to advise one another how you are supposed to love yourself. Watu wajipende, watu wajipende by the way. Sara, umetoa VPN?
Ami sikuwa na VPN. I think ni Tamara alikuwa na VPN.
Eh, sasa unaweza advise aje? Eh, uko Sara, uko Oman?
Mimi niko Oman.
Nancy, thank you for the rose. Eh, kwani huko Oman ni misitu iko hapo mahali nyoka zinapatikana? Because hiyo sio kesi ya kwanza nimesikia mambo na nyoka kwa nyumba. Kwani ni forest?
Sasa sijui juu mimi si yuko kwa. Unajua kuna wengine wako ocha kabisa. So sijui, lakini mi kwangu si uko ati uko ocha, niko mahali tu katauni hivi kiasi.
Kwa hivyo watu wa huko ushago ushago ndio wana face hizo experience.
Eh, juu nasikia mwingine akisema niko karibu na msituni, niko sijui mahali kwenye niko kuko silent sana, kwingine hakuna watu.
Mimi niko poa eh.
Cases ziko tofauti.
Pia mimi huku ziko like hata huyu NGO anasema pia ziko like ni kama ni msitu msitu.
Mm.
Unajua nyoka zinapenda mahali kuna msitu, mahali kuna nyasi nyasi.
Eh.
Sasa ingekuwa wewe Sara, unaweza advise msichana kama huyo aje? Like unaweza peana advice kama gani ungepewa kesi kama hiyo?
Hey, lakini mama, acha nikwambie kitu ya kwanza, mimi najipenda. Mi najipenda na sitakangi hata kuota anaweza pata ubaya wowote. So kitu naweza mwambia hapa hivi, kuna pia, unajua kuna vitu zingine tu zina sound weird. Si lazima ati ukae ama ungoje hiyo nyoka ikuume ati ndio take action. Unaona?
Mwaso hawa watu hawananga roho ya utu. Hawa watu hawananga roho ya utu. Usipojijali usingoje Mwarabu atakujali.
Kuna mtu anasema hizo dates, hizo dates tree, hizo dates tree, hizo tree za dates zinakuanga na nyoka.
So the girl deserve better. Si lazima
Kuna mwingine anasema hata mimi niko ushago zinakuja kila siku kwangu compound huko.
We,
Hey.
we,
Kwa hivyo
Mpaka chura hata chura ziko zinaingianga hadi kwa nyumba.
eh?
Unajua chura si haiwezi leta uoga kama nyoka. Unajua
Ai, nyoka hapana, nyoka watu mwambie kama yani kama ananisikiza ama kama anatusikia place yako, ajipende kwanza. Hao Waarabu ni wanyama. You never know the huwezi jua what the yani kitu iko nyuma ya hiyo nyoka, unaona?
I'm going to do a follow up, nitamtafuta.
Na mi
Baadaye I'm going to do a follow up, nitamtafuta and then nijue kama alisaidika, kama hakusaidika then nianzie hapo. Kuna za choo alafu nasikia eti hizo ni si nyoka. Haya, hizo ndio gani tena?
Mimi huku kwangu kitu naweza sema iko pengine hizi vitu hizi ma lizard zinaitangwa lizard, hizi white lizard hizo tu ndio naonanga, lakini si unajua hizo ni kawaida,
Eh, Alafu ziko different colors.
eh. Lakini story na nyoka hiyo hapana.
Ai, hapana.
Inatisha.
Debra mambo.
Poa sana.
Mm.
Karibu kwa show. Watu wa tap screen by the way. Tukiwa wengi hivi tunafaa kutap screen tufanye hii show yetu ikuwe strong. F, tuendelee dada.
Hapana, sina neno. Nilikuwa nataka tu kuambia huyo mwanadada jameni, aondoke tu mapema. Ikiwa geti hawafungi na huyo jamati anamuuliza pesa zake na anaondoka, yeye aende police station yake. Kitu nyoka sio kitu ya kuchezea, si hata kufia huko mahali jameni. Akimwambie tu tafadhali, ukimtafuta umpate, umwambie aondoke tu hapo mahali, sababu geti hawafungi. Hata afadhali awache passport aende ni polisi msaidie, alafu arudi hapo mahali wamsave. Aki hata aki, by the way, kitu tu nyoka nyoka, imagine ati inakuja inafungua. Oh my God, hey, aki Mungu asaidie huyo mtoto ya watu.
Inatisha. Inatisha by the
Ah, inatisha sana, inatisha sana.
Lakini mama, unajua kitu moja ni lazima ati unaona kama Shagala lazima ukuwe na security, lazima ukuwe na enough security.
Mm.
Kitu ya kwanza ni security. Like kama hata wataki kujua mahali atalala, kumaanisha hawa watu ni kama hawana kazi yake. Ako tu hapo hivyo tu juu yako.
Alafu tena aamuke tena aende awafanyie kazi kwa hiyo nyumba, alafu alale nje.
Si ndio nakwambia, unaona watu.
By the way, I'm
Ai,
going to do a follow up kwa hiyo kesi because alinitumia details, hakuenda kuongea na mimi. Unajua ni vile tu sasa alikuwa anasema mara agent amesema. Unajua saa zingine pia nyinyi by the way hata mkiwa mimi unaona hata ukiwa ni mimi mtu anakuambia kitu tena anasema agent amesema.
niko Saudia Yuma.
Unaona sasa, unaona huyu mtu ni kama hajakuwa na msimamo, unaona like hajakuwa na msimamo ya kitu anataka. So nitarudi tena kusikia kama alisaidika, kama hajasaidika, because I have all the information I can start, nitaanza kufanya follow up from there.
Mm.
Juu sasa unaona mimi mtu akikuja kwangu tena mara aseme agent amesema. Sasa ninaona kama like hayuko sure ya kitu yenye anataka, huwa ananyamaza kwa sababu ninapokea kesi mingi. Sasa inabidi ninyamaze tu. Juu ukinipea kazi lazima uniambie umeamini, umeamua like mom tuende pamoja, tuende pamoja. Lakini ukiniambia tena kidogo useme oh, ngoja sikia tu, ngoja tusikie vile agent atasema na wewe sasa that means you don't love yourself. Sasa huwa pia mimi sing'ang'ani sana. Mimi nitakuwa follow soon, unilipie ticket mama. Okay, pia nasaidia watu kulipa ticket. Like nakubukia na pesa yako kama uko na nini pesa ya Oman, kama uko na yani kama uko na pesa ya Kenya na uko Oman ama uko na pesa ya Kenya mahali popote penye uko. Na uniambie like mom nisaidie kubook ticket, maybe boss ameniambia nijilipie ticket, I can book for you. Hiyo nayo nakufanyia free of charge. Free of charge, like that is the only way I can give back to my fans wenye wanahitaji msaada wangu. So nimeona Dama anakumbusha watu pale tunauza mchele na sukari.
Namba yangu bado iko kwa screen, ndio 0727846930. Ukitaka you reach out to me through WhatsApp ama unaweza piga. Yeah.
Laki mama kama tiketi kama Laki mama kama tiketi ya kutoka Saudi Arabia, mtu akikwambia ujilipie tiketi, unatakana ukuwe na pesa ngapi za Kenya yani?
So mambo na nyoka watu wasicheze nayo. Tuseme tu ina depend na date, but saizi unaweza kuwa na between 33 to 40 hapo depending na airline, na ina depend ni tarehe ngapi. Unaona? Mambo na ticket yao ina depend ni tarehe gani na uko na bag ngapi.
Oh, inaenda na matarehe.
Pia hapo ndio tunaangalia because kuna ticket yenye haina bag na kuna ticket yenye iko na mabags, unaona? So ita depend ni tarehe ngapi, unataka kuenda tarehe ngapi na masaa gani, kwa sababu kuna saa zingine unapatanga, saa zingine nikikatanga usiku usiku unapata bei imereduce ama imepanda. Siku ikikaribia ya hiyo hiyo kusafiri unapata ticket imeenda juu, lakini ukikata ticket ya next Monday saa hii itakuwa kidogo. Ikifika Sunday hiyo hiyo ticket ya kesho itakuwa expensive. So ita depend ni tarehe ngapi, unaona?
Sawa sawa.
Yeah. So wale watu alafu pia ni sijui kama kuna mtu ako Oman hapa hivi anaweza tuambia kitu yenye ameona ni weird. Hiyo yenye niliona ya kunyonyesha mbuzi ndio ilikuwa weird sana, na nyoka nimezisikia by the way, nimezisikia na usicheze na maisha yetu. Ukiona ni kubaya, take a step, take a step.
Ai, hapana.
Okay, hiyo ndio tunaweza elewana. Kemi, thank you for the rose. Kuna mtu ako hapa juu ako Oman.
Watu wa Oman watuambie, hebu waweke kwa hii screen kubwa hii la mama, watuambie hii maneno ya Oman. Nilikuwa nataka nikitoka huku niende Oman, kumbe kuna vitisho huko. Ai,
Joke no.
nimeogopa. Ah,
Huku hata siwezi.
Kuna watu wako hapa Oman. Kuna mtu ako
Mimi siwezi ota tena kurudi. Siwezi ota kurudi huku tena.
Lava lava. Hiyo ni Tamara. Tamara vile unakaa stress free.
Hata nilikuwa nataka sister yangu akuje, lakini saa hii yeye nilisema asikuje huku tena.
Mu connect akuje tu Saudia kushinda hata aende Oman. Aki Oman watu watakufia. Kwa mtu anakuona, mimi nikiona nyoka sita kwanza hata kamilioni silalinge kwa nyumba. Sasa nyoka ndio nitalala hiyo nyumba. Hata hiyo hii huyo msichana ana roho ya kwenda nyumbani. Mimi mpaka nitembee kwa miguu tu huko mahali.
By the way, naenda kumfuatilia, naenda kumfuatilizia kabisa. I'm going to work on the case juu kwa sababu niliona kama pia na yeye hakuwa amejitolea, lakini nitaamua nilete hiyo kesi hapa. You see what I'm saying? At least itaweza fungua watu macho. Nitaileta because I have all the details. Maybe unaweza pata walimnyang'anya wifi sijui, lakini I'm going to do a follow up nione kumeenda aje. I will show you penye unalala hapo nje so that tusimame imara na yeye.
Mtafute.
That is the only way tunaweza msaidia.
Mtafute, mtafute, mtafute haki.
Yeah, nitamtafuta na nitamleta na mtamuona because niko na details zake, so tujue kulienda aje, because there is no way somebody, a human being, unalala nje. Ati aliwaambia nilale jikoni, akasema no, kitchen is not good, you can't sleep in the kitchen. Akalala nje na walikuwa comfortable. It is called unapata
Ama hizo nyoka ni za huyo mtu, ama hizo nyoka ni za huyo mtu.
Si unaona walisema wataspray, wakachukua siku 3 hizo zenye alala nje. Sasa vile alipigia ofisi ndio walienda kununua spray, wakamwambia tumespray hakuna, rudi sasa kwa room yako. Ilikuwa arudi jana, mimi mwenyewe na tense, mimi mwenyewe na tense.
Ah, hapana. Huyo msichana asilale usingizi, nyoka itamuuma, atakufia Omani.
Unaona,
Mungu wangu wake watoto watu tuko na taabu, masikini ni shida, haki ya Mungu. Oi,
nitamleta I'm going to bring the information after this show.
hebu mtafute network haki leo.
Yeah. So kuna mtu ako hapa juu ako Oman.
Watu wa Omani leteni habari.
Nataka kupandisha watu wa Oman hapa. Kama kuna mtu ako Oman ako hapa chini, kama uko hapa juu na uko Oman, itabidi nimekurudisha chini tulete watu wa Oman because tunataka kujua kama uko na hiyo experience ya hizo nyoka, alafu mtuambie watu wa tap screen.
Ni sawa, ni sawa, nishukishe mimi uweke wa Omani, mimi nitawasikiliza tu, nita comment tu hapa chini. We, ingisha wa Omani hapo tusikie maneno yao.
Oman is safe. Watu wa Oman mkuje, watu wa Oman mkuje.
We,
Lakini mam, upandishe huyu Mary, naona hapa kuna Mary Olive.
Wacha nimpandisha, ametuma request.
nishukishe mimi la mama.
Sawa.
Nishukishe uweke wa Omani, mimi ni wa Saudia haki. We, hata fadhali huku mimi ning'ang'ane tu na huyu tajiri.
Ehe, watu wa Oman mtume request. Sasa tunaitisha watu wa Oman because we want to understand what is going on.
Na hapa juu kuna mtu wa Oman, watu wa kwa guest, kuna watu wenye wako kwa guest ni wa Oman. Winista, Winista.
Yes, Lucky mom.
Nishukishe mama, niko Saudia.
Oh, Alpha uko Saudia.
Niko Saudia, niko Saudia, nishukishe.
Mambo Lucky mom.
Poa sana. Watu wa Oman tafadhali mtume request. Tess mambo,
Niko poa sana mama.
uko Oman?
Eh, niko Oman.
Hebu tuambie, tumeshangaa hiyo story ya nyoka inatisha.
Mimi niko Saudia.
Nani ako Saudia? Uko hapa juu?
Huku ni maombi tu. Si hata nilikuwa naambia
Winstar, mimi. Mimi niko Saudia pia.
Okay.
kuna rafiki yangu pia yeye analisha kuku lakini huko ndani kuna wanyoka wawili.
Aje?
Sasa mi hadi alikuwa alafu huyu madamu wake amehongana kwa ofisi, yaani huyu msichana mwenyewe hawezi rudishwa kwa ofisi. Sasa mi hadi alikuwa ananiomba advice vile atafanya, mi hadi nikashindwa vile nitamwambia juu siwezi mwambia atoroke, siwezi. Mi
Hebu watu wa tap,
nilimwambia tu apretend yeye ni mgonjwa, ajifanye mgonjwa kabisa, aone kaa atapelekwa home.
hebu watu wa tap screen, watu wa tap screen, by the way we need to know something. Efu, hebu kuja. Watu wa tap screen mimi by the way nasikia hizo vitu nasikia na yani nasikia kutishika. Kuna mtu wa ako hapa juu na sio wa Oman. Tunataka kupandisha watu wa Oman hapa. Nisimie stima hapo. Na ufunge mlango.
Alafu mama, kuna msichana ako huku anataka aregeshwe nyumbani. Sa alikuchat WhatsApp akaniambia ati huja receive nini text yake, alikuwa anakuuliza vile mtu huanga anaangalia ticket kwa simu.
Lakini hiyo story inatisha eti nyoka.
Ati anaangalia nini?
Mi aliniuliza kaa anajua vile mtu huangalia ticket kwa simu, nikamwambia sijui, nikamwambia kuchat WhatsApp, akaniambia
Alafu venye wanamwambia eti wana spray aje nyoka, kwani ni mende? Haya watu wakuangi serious.
Ngoja ngoja kidogo. Esther, ngoja kidogo tu. Tunakuja hapo because tunataka tuongelelee hii kitu ndio watu waelewe because kuna mwingine amepanda hapa juu nimemuona Katish pia na alikuwa na nyoka kwa nyumba yake. I think hii kitu ya nyoka inaanza kutisha. So huyo msichana Tesi si, maybe kama amenitafuta saa hizi sijui, lakini nitaangalia WhatsApp.
eh,
Washa simu.
alikuwa ananiambia tumwangalilie juu wameshindwa kuelewana kabisa na hiyo familia. So ameambiwa ati amepewa tu this month, hatalipwa deni, ati ataregeshwa Kenya juu amekataa arudi ofisi, amemwambia hakuna kubadilisha nyumba.
Oh.
So ameambiwa angalie tu kwa simu kama kuna ticket ya kwenda Kenya vile inafikisha, na yeye hajui mambo na ticket. So alikuwa anakuomba tu msaidie vile ataangalia.
Okay, hiyo haina shida, nitamsaidia. Na kuna huyo mwenye umesema analisha nini? Analisha kuku, kuna nyoka ndani. Au nyoka ni wa hiyo hiyo boma ama ni nyoka tu wa msituni?
Ni wa huko, si hata tu anaambia madamu wake ati madamu wake anamwambia achane nazo, yeye afanye tu kazi yenye ilimleta huku. Mi hadi namuhofia jezi kiweza kamuuma. Huyu madamu wake amehongana ofisi, hakuna kuregeshwa ofisi. Ofisi yani imemkatalia kabisa, imemwambia afanye huko kazi amalize contract. Na ujue anaangalia sijui familia ya watu 20 na ni yeye tu kila kitu. Hata mi nilishindwa tu vile naweza msaidia. Nilimwambia tu ajifanye yeye pretend aki ni mgonjwa kabisa kabisa, aone tu kama watamregesha.
Na amekaa kwa muda gani?
Huku ni kubaya. Amekaa miezi ngapi? Miezi 6.
Na amevumilia tu hiyo yote.
Eh, amevumilia. Unajua mashida yenye wanga inatuleta huku, unaweza vumilia vitu zingine, lakini kuna place mama inafikanga, unaona hata kama ni shida, acha tu niondokee.
Na unajua kuna vitu zingine hata ukitengeneza hiyo pesa haiwezi kukusaidia kabisa. Tuseme tu ukweli, mtu hawezi sema ati taxi za umma ni ziko kila mahali, sio wanashindwa kutoka wakati wamelala.
Eh,
Taksi za umma ni ziko kila mahali.
Na tena si ati ana nini, yeye mwenyewe anaweza amua tu aseme mimi siwezi, mimi sijawahi fuga nyoka.
Yeah.
Unajua kuna vitu zingine unaweza kujisimamia useme mimi sijawahi ona mambo kama haya na sitazoea. Enyewe sisi ni maskini tunatafuta, lakini kuna vitu zingine utasema no.
Yes, utasema no, lakini hawa Waarabu wa huku mi, yani hawa Waarabu wa huku ni different sana sana. Mimi wacha mama, nilikwambia hivi, unaona nyumba yenye nilitoka, huyo mama okay, hakuna kitu alikuwa analisha, lakini just imagine huyo mama
Mm.
Nikimam, hebu ngoja kidogo niulize huu dem.
alikuwa ananitokea saa 9 za usiku, na si ndoto na si
Mm.
Huyo msichana mwenye anasema ako wapi?
kuota.
Ako Oman wapi?
Sasa
Aliniambia ako Barka.
So ni the same same case tuko nayo kwa group. I think so.
Yeah, aliniambia ni Barka, ni huko Barka.
uko nayo anasema sasa anataka nini?
Sasa yeye hata anataka tu arudishwe.
Anasema pia bosi wake alikuwa anataka kumbadilisha. Hebu kwanza Tessa amalize kuongea.
Mm.
Yeye alisema tu anatafuta connection, maybe achange nyumba ama arudi Kenya. Nikamwambia sahii maybe kurudi Kenya ni difficult juu pia mi nilikuwa nataka nirudi, ikazindikana, nikachenjiwa nyumba. Sasa vile sasa anashindilia huyo madamu wake amrudishe, amemkatalia kabisa kabisa, amemkatalia kumregesha. Sasa
Ehe.
huku akimamu huku ni ngumu na si uongo, ni ngumu. Yaani huku tu mi yani nashindwa hata huku stori za huku ni different sana na Saudi Arabia. Hawa Waarabu wa huku mi sijui shida yao ni nini.
Na ujue kuna Waarabu wengine, kuna mabosses wengine wameweka hizo nyoka zao kwa rooms zenye watu wanaambiwanga usiingie hapa, usijaribu kuingia, wanajua ni nini wameweka huko.
Mm.
Lakini sasa hao wa Oman nasikia ni kama wako tu ni wazi, like you have to get used, like iko wazi tu, lazima uzoee maisha ni haya tu.
Ni wazi. Unawambia ni wazi, hakuna cha kufichwa. Kama ni nyoka unaambiwa ni nyoka, kama ni punda unaambiwa ni punda. Huku jirani wangu yani amewekewa mapunda wengi na mambuzi, na unajua anazishughulikia tu. Unasikianga tu punda zinawika, ni kama mashitani. Punda inashinda ikiwika iwika, ni kama mapepo. Mi hadi vitu zingine zinashangaza. Ai, hapana.
Watu wako hapa juu mtap screen.
Yaani kipunda.
By the way, we need to learn the moment watu watajua hii information because unajua watu wanaendanga wakijificha, sio kama kitambo watu walikuwa wanajificha na information. Saizi watu wakishare information, kuna watu watasaidika. Mtu atasema wa mimi si wacha nikae, wacha ikae, at least itasaidia.
Mm.
Humble girl, umesema upandishwe uko Oman. Kama uko Oman useme nini. So pia Katishi alikuwa na nyoka zake, sijui zilienda wapi mama, utuambie. Okay, thank you Tesi. Huyu pia alikuwa na nyoka huyu.
Thank you.
Katish, Katish mambo?
Sana Lucky Mum.
Nilisikia nyoka kutoka kwako mara ya kwanza, sikujua ati ni watu wengi hivi wameyapitia hivyo.
Watu ni wengi Lucky Mum. Ni venye sasa watu wanaogopa kuongea,
Mm.
lakini wakipata hizo story wanapata courage ya kuongea vitu zenye zinaendelea huku. Mimi kitu yenye naweza ambia mtu, yes, kuna places zenye Oman kuko kuzuri, kwingine ni kubaya, lakini many places ni kubaya.
Mhm.
Saa hii tunaongea, kuna msichana wanataka wamchenjie nyumba, venye nasikia Tesi akisema huo msichana anaambiwa apelekwe kwa nyumba ingine.
Mm. Mm. Mm.
Sasa bosi wake ati ametosheka na mashangala.
Mm.
So tukamuuliza ulienda kwa hiyo nyumba, akatuambia yeye alienda ndio alipelekwa akaangalie nyumba venye iko, lakini mi advice yetu tulimwambia hivi asiende kwa hiyo nyumba
Mm.
juu hawa watu hujui ni nini wameplan. Na the same same ako na 6 months.
Ai, Katish, usiendelee, ngoja huyu jamaa. Kuna mtu anasema ati Oman nyoka ni normal gaki. Is it normal?
Ati ni normal,
Hmm?
ati normal.
Mi nashangaa. Nimeona mtu anasema hapo tu ati ni normal.
Ndio huyu namuona Kali, please.
Hmm?
Unajua unaweza sema ni normal, lakini hakuna kitu inaitwa normal huku. Juu niambie au kama unaweza enda kuambiwa uoshe nyoka ama uspray nyoka. Hata heri useme paka because tuko na pets kwa nyumba kwa huko Kenya. Lakini kusema hiki kitu kinaitwa nyoka, no way. Hii ni kitu scary. Mi nimezipata mara mbili, na unafikiri ni kitu rahisi kwa mtu mwenye kwanza aombi, Yes, ziko kila mahali ziko, lakini kuna vitu zinaitangwa spiritual, ni venye watu hawezi elewa. Na the moment unatumwa tu
Ati mtu anasema ati zipeeni tu maji zikunywe ziende. Sasa hiyo ndio gani? Lakini kuna vitu zingine unaweza normalize. Eh, hapana.
Hata sasa ukizipea maji unazipea maji zikunywe ziende wapi? Hmm? Ni kama unajiitia mapepo, unajiitia tu mapepo zikuja hapo. For real, na real Oman is a no go zone. Kama uko na rafiki wako anataka kukuja Oman ama sister yako anataka kukuja Oman, actually utafika, yes, utafika ubembelezwe, utendekezwe, uonekane mtu mzuri, lakini maliza miezi 6 ndio utajua the real colors of these people. Watakufanyia everything, lakini nayo kutesa yenye watakutesa after that month utaregret urudi. Hata wengine tuko nao, hata nikikutumia hizo chats like mom, I wish nitashare na wewe zote, nitakutumia. Mtu anasema heri nikuwe Saudi, juu huko kuna amani, lakini Oman utalia ulie machozi, uregret kurudia mamako ama nyanyako ama babako.
Alafu nataka kuambia watu kuna kitu nimeona hapa Katishi, nikate kidogo. Kuna watu wako hapa wana advertise kazi hapa, ati wana advertise kazi hapa, sijui kazi Nairobi, sijui kazi tunataka watu wangapi. I'm blocking them because I want to protect my fans by all means. Ikiwa unataka kuadvertise kazi, tafuta another platform. Unajua the reason why watu wana nini? Watu wanaibia watu. Wanaona tu ai, kuna watu wako hapa, watu wanakuja, mtu asikwambia ati ako na kazi hapa nini kwa comment section uingie, alafu ukuje uniambie like mamu ni alikuwa kwa live yako, I'll block them. Nitakuwa nawasaidia kuwa block kwa sababu wanataka kuchanganya watu akili. Ni watu watakoniwa, usikubali kuingia kwa hizi ma comment section. Wengine wenye siwaoni, wenye ninaona na wa block. Yeah.
Kuna huyu mwenye anajiita Faith Michael ni wakora juu most times wamenitumia friend request, after that wananiitisha namba. Mimi naye ni mjanja juu ukiniitisha namba na kupea, but kuja na jingine, usikuja na opportunity ya kuniambia mambo na kazi. Wamejaa hapa kwa inbox yangu, so mkuwe careful.
Huyo Faith in the next na mblock hiyo Faith.
So kuweni careful.
So hiyo mambo na nyoka sasa, Katishi, wewe ulimalizaje? Kwa sababu ulituambianga hizo nyoka zako zilienda wapi kwa nyumba yenu?
After si nilikwambianga mara ya kwanza nilionanga walikuwa wameenda Salala.
Umewahi?
Nimeona watu wameandika Salala hapa, wanajua Salala saa hii ni kubaridi, si kama joto huku kwenye tuko. Kuna Salala na kuna huku kwenye tuko Al Seeb. Mi niko Al Seeb, wenye wako Al Seeb wanajua kuna joto. So mimi first time niliona kama wameenda hiyo time nikanyamaza kwanza. Unajua unafaa kukua keen first thing, eh? Usipayuke kwanza, kama ni kitu iko nje, hujui ni vitu zao wameweka then zimechipuka wakati hawako ama kukoaje. So nilinyamazanga the first time. The second time niliionanga, ilibidi niseme nione, but nilisema nikiwa makini. Kwanza niliulizanga tu msichana first thing, nikamuuliza huku kuna kwanga na nyoka, akaniambia ni ngumu sana zionekane.
Watu wa tap screen.
Ndio nikamwambia niliona nini? Nimeona nyoka saa hii pale nje. Akaniuliza ati nje, nikamwambia eh, na unajua sasa kama ni vitu zao hawatakuonyesha, na kama hata si vitu zao pia hawatakuonyesha, watareact, but from there wataanza kukuonyesha vituko zenye hujawahi ona. So mi from that kwa msichana akaenda akaambia baba yake. Venye alienda kuambia baba yake, baba yake si the following day alirudi side ya nyuma, kuna mahali kuna kagate kadogo, akaenda akaweka vitu hapo hivyo kwa gate chini. Sasa nikashindwa, hii nyoka hata ikipita sinaweza pita tu katikati ya mawe, hata ufanye nini sitapita. Mi nikanyamaza. So the following day waliita watu wa kuspray, yeah. Watu hao wana spray mpaka huku chini kwa nini, around the house, eh? Wana spray and wanarusha vitu zingine huku juu kwa mabati. Wakati walirusha, then kutoka hapo sasa ndio niliona the true colors of these people. Ndio walianza kuona mimi ni mnyama, mimi ni mbaya, sifanyi chochote.
But mimi nikajua hii kama ni hizo vitu zao, nafaa kuishi kwa maombi sasa, sina option nyingine. Ikafika mahali tunapitana na mama every now and then, every now and then tunapitana na huyu mama. Mi nikasema ni sawa, chenye kitafanya hapa ni survive ni maombi tu, na obvious nilikuwa naomba. Mi nikaishi tu kwa maombi mpaka saa hii. Saa hii I think wametulia tulia, sijui ni nini imewafanya watulie. Maybe ni juu niko karibu kumaliza, juu nimebakisha only 4 months nimalize.
Kuna mwingine anasema Alex anasema aki Oman si kurahisi, kuzo wangu ameteseka na nyoka almost. Haya, it is not easy. Meaning huyo kazini yake anachunga hiyo nyoka.
So ni kama anazichunga. Ndio nimesema Judy Meya, ndio nimekuwa nimesema hivi Omani, kuna kwenye utapata ni kuzuri, kuna kwenye utapata ni hell.
Kuna mwenye anasema mimi beshte yangu alianza kuonyeshwa kwa ndoto, then sasa akawa anaona live na akarudi home.
Na
Kumbe hiyo ni kitu serious. Mi sikuwa najua.
yeah. Hii ni kitu serious iko Oman, na watu wengi unaona tu chenye wanaandika Oman, na hizi burukenge wenye wanalea huku Oman, I think zinaitwa Monitor lizard, zimejaa huku.
Wanakula?
So Monitor lizard ya wanakula na ziko na mayai na hakuna venye sasa unaweza unless sasa uione ikichinjwa, juu kuna mahali tulionanga kwa sister ya huyu mama na nikaulizanga nikaambiwa wanakulanga, inachinjanga wanakula, most mayai zinatoka hapo. Kutoka hapo ndio nilionanga we huku niko
Hakuna mchezo. Watu wa tap screen. Kuna mtu mwingine hapa hivi ako hapa hivi wa Oman. Tunataka watu wa Oman mtuelezee mama. Mimi mwenyewe nasikiza hii show lakini nina tense, ninaogopa. By the way, aki ninaogopa. Mi naogopa tu, yani nasikia tu roho yangu inadunda lakini ninaogopa. Because na imagine hizo.
Kitu yenye iko ni watu tu waombee watu wa Oman juu wasichana wanateseka, alafu kukemboi huku ni ngori unless, lakini nini zinaitwa nini, taxi zimejaa kila mahali. Ukitoka hapo nje imeandikwa tu female taxi, zimejaa kila mahali. Kama unataka kukemboi ni sawa, lakini ukikemboi in Oman, my friend, utateseka area, utaitana.
Na mwingine anasema mayai hata ya toto isiwaiguru alinishow wanakula. Uliona?
Ebu kaka kasichana kaongee katuambie abo girl, tusikie na yeye anasema nini.
Humble, ngoja ngoja katishi nikutoe niweke humble girl.
Oman ni kumoto.
Tunaendelea kusoma, we are learning.
Haina shida.
We, yani unajua kuna vitu zingine mimi nasikizanga nasikia tu na sweat. Wacha humble girl, ulienda wapi? Sija kupandisha. Ngoja nikupandishe. Kwa hivyo watu wamesema Saudi is better, lakini unajua watu wengine wenye warudi Saudi wanaenda Oman ni vile hawana exit. So mtu anaona tu nilishindwa tu Saudi, mchanga ya Saudi nikataa, wacha niende Oman. Lakini kusema ukweli nimeona na ujue Saudi mnaweza kuwa wawili watatu, ama ile kazi yako hutakuwa unafanya, lakini Oman ni kama ni wewe ni mwanamke wa boma. Hiyo ndio tu nimelearn kutoka Oman.
Haya, sasa mnanisikia?
Tunakusikia humble girl, karibu
Haya, asante. Leo ni mara yangu ya kwanza kupanda.
karibu sana.
Mimi niko Oman, niko Yankul.
Hebu watu wa tap screen tu ya kukaribisha humble girl. Ni kama leo tutapata maneno mageni.
Sasa mimi venye nilifika tu, wakati nilifika airport Oman, nikapata jamaa anaitwa Gregory, ni Mkisii, akatuambia Oman mumekuja, lakini mjipange. Na day one hata sijapata boss, akatuambia mjipange, hapa ground si kuzuri. Na ni kweli si kuzuri. Nilienda nyumba ya kwanza nikatoka na siku 6,
Inakaa uko na mshene.
sikukaa,
Humble girl, inakaa mshene yako itakuwa tamu. Watu wa tap screen kwanza.
nilikaa 6 days.
Ngoja kwanza humble girl.
Sasa afadhali mwingine atikie ambie
Humble girl, ngoja.
Humble girl, ngoja kidogo tu, wacha watu wa tap screen ifike hata 23K, yani ya kukaribisha.
Eh?
I think hiyo story yako maybe iko na kamshene, nasikia kama itatuelekeza. Watu wa tap screen, watu wa tap screen, naona tunafika tu. Ehe, endelea sasa mama.
So wakati nilikuja kuchukuliwa na driver, walituma driver, nilipata msichana Mtanzania alikuwa kwa gari, akaniambia mimi hii ni nyumba ya tatu napelekwa sasa. Nimejaribu nyumba ya kwanza, ya pili nikashindwa. Sasa mimi nikaanza kutense. Sijafika hata kwenye naenda, lakini nimetense. Nikaenda kufika ile nyumba kweli, nikakaribishwa vizuri, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu nimechoka. Yule mama sikuwa naisimama, akisikia simu yangu hata message imeingia hivi anakuja kunichungulia. Nikasema hapa sitatoboa. Sasa nikaanza kupiga simu kwa ofisi ya Kenya. Sasa yule mwenye ofisi wa Kenya alikuwa rafiki yangu, akafanya namna nitoke huko. Wakati nimetoka huko, huku hakuna ofisi, unapelekwa kwa nyumba ya mtu.
Watu wa tap screen, watu wa tap screen na mshare hii video. Kuna mtu anataka kuenda Oman kesho.
Nikachukuliwa kwa nyumba ya mtu. Huko nilienda kufungiwa kwa room mimi peke yangu. Nikakaa huko karibu siku 14. Wakati nilikaa huko siku 14, unakula mara moja. Eri niwaambie mtu asikie vizuri, unakula mara moja kwa siku na uoni mtu, unaletewa chakula, mchele.
Unakula nini? Unakula nini?
Sasa wakati nimeletewa mchele, baada ya siku 3 Mtanzania mwingine akafika tena, akaniambia kenye nimeona Oman sikai, narudi nyumbani. Huyo Mtanzania akaenda kutafutiwa kazi afanye, aliambiwa afanye one week ndio arudishwe home. Aya, baada ya karibu siku 3 tena Mkenya akakuja. Huyu Mkenya alikuwa anaitwa Karen, tulikaa naye hadi nikamwacha. Wakati nimemwacha nikaenda nikakuja sasa huku Yankul penye nimekuja kuvumilia. Karen hakumaliza one month akarudi Kenya. Sasa kulingana na hii story, mimi kenye imenisaidia hapa penye niko, room ya madamu wangu, room ya watoto wake mimi siingii. Niliambiwa it is out of bounds, siingii huko. So mi nashughulika na hizi room zote za nyanya, lakini yake na watoto wake sikanyagi. Sasa siwezi jua kuna nini huko juu ni upstairs, sijawahi panda kwa ghorofa. Lakini hapa kazi ni mingi, mwenye ako hapo chini na anasikiza vizuri, hapa kazi ni mingi. Hapa ni ulishe kuku, uende uweke maji miti, mara sijui ufanye nini, kila kitu, kupishi, cleanliness, kila kitu. Na uandiki shagala wawili, ni mmoja. Sasa tangu hiyo siku nimekuwa nikiona tu, kuna mwingine anaitwa Jane. Jane nilikuja naye, Jane akasumbuka. Nyumba ya kwanza wakamuuza, wakaenda nyumba ya pili. Hiyo nyumba ya pili.
Kapso, thank you for the rose. Kwani sauti imepotea? Watu wa tap screen, watu wa tap screen. Humble girl, tunasikia Saudi ni poa juu mostly tuko 2 ama 3. Ehe. Humble girl, tumempoteza. Tumempoteza. Tesi anasema ati alikuwa anapewa chakula kidogo, ingine zingine zenye zinabaki zinapewa paka. Maanisha paka ni muhimu kushinda binadamu. Damaris. Damaris Ayuma. Ayuma.
Watu wa tap screen, watu wa tap screen. Nakumbuka nyumba ya kwanza Oman, kila asubuhi nikiamka kufanya kazi lazima nikutane na kinyoka kidogo. Unakaa msituni. He. Mimi niliwaambia kazi ya kulisha mbuzi sijui na kukata napier grass. Pia kuna napier grass huko. Ameenda wapi? Ni kama network yake imekuwa mbaya. Ehe, Dama. Huyu Dama anaweza kuwa ameweka nini hapa hivi akaenda kupika. Damaris, Ayuma, are you there? Kuna mtu anasema mimi siku nitatoka Oman siwezi rudi tena. Watu wa tap screen, sijui kwa nini imenini. Sijui kwa nini naona, sijui mbona nina network iko vibaya ama. Winista.
Yes, Ma'am Debra.
Mambo?
Habari zenu?
Poa.
Poa sana.
Uko wapi?
Poa mama. Mimi niko Saudi.
Uko Saudi? Tuambie, hebu tuambie, kumbe ulikuwa Saudi na ulikuwa umenyamaza hapa juu.
Eh, mimi niko Saudi.
Tuambie mshene kidogo ya Saudi.
Network yangu ndo ilikuwa inasumbua lakini nilikuwa naongea. Mimi sina nini, sina kitu ya nini ile ya kusema ni maombi, maombi sana. Mi kwanza nakumbuka first time nikikuja huku waliniacha wakaenda kwa mama ya Waiguru, nikabaki peke yangu.
Ah.
Hii nyumba yetu iko na chini na juu, alafu juu kuna wenye wamekodishiwa. Mi sikuwa najua. Sasa wakati nimelala nilikuwa nasikia tu steps twa mtoto tunatembea, kumbe ni watu wako juu. Mi sijui. Sasa nikaanza kusema mashetani ndo hizo,
Eh.
lakini kuna hiyo siku nilikuwa nimelala, kuna kitu yani, unajua sound ya kufungua mlango, nilisikia hiyo sauti na kuna kwa room yangu kumewekwa kidifreezer kile kikubwa, ikafunguliwa na nikafreeze, nikakuwa ni kama nimefriziwa, siwezi move, siwezi fanya nini. Nikakumbuka pasta mwingine nilikuanga na nilimwonanga YouTube, sikumbuki alikuwa anaitwa nini, alikuwa amesema ukienda nyumba hata hizi manyumba ziko na mashetani, wewe usikemee mashetani za wenyewe, wachana na mashetani za wenyewe. Mi niliambia Mungu kama nimekuja kwa hii nyumba na iko na mashetani, zishughulike na wao, mimi zisininguze, we are not related. Within a minute nikasikia mlango. Sasa hiyo siwezi move, nimefreeze, siwezi move, siwezi fanya hata kugeuza kichwa siwezi. So deep inside nilikuwa naambia Mungu, nilikuwa tu nasema the blood of Jesus, the blood of Jesus. That what I remember.
Eh.
So within a minute nikasikia mlango imeshikwa tena, the same same sound ya kufungua na ya kufunga ikafungwa, then nikakuwa free.
Eh.
Nikakaa chini nikaambia tu Mungu, thank you God, kama kuna mashetani kwa hii nyumba wacha zikae tu na wao, mimi sina shida na mashetani zao, lakini zisinikaribie
Eh. Ulikuwa na uoga.
we. Lakini so, ilikuwa uoga. So wenye walikuja nikawauliza, kwani huku juu kuna watu? Niambia huku juu kuna watu, nikakuwa niko relieved.
Eh.
But so far so good. Mimi sina issue.
Oh, so umekaa umetulia.
Eh, napenda kufollow ini kila siku lazima.
Eh.
Mimi nimetulia tu, nimebakisha miezi 5, miezi 5 nikafunge.
Ah. Yeah, at least pia umeambia kuna wale watu wenye wanaingia na uoga, lakini ni kila hata mimi nilikuwa kila mtu ni mwoga by the way, watu wa tap screen.
Ah,
So sijui kama kuna watu hapa hivi, kuna mtu ako hapa juu anataka kuongea. Naona watu kwa guest wako wengi, watu wanatuma guest request ni wengi.
lakini
Sijui kama kuna mtu ako hapa juu anataka kuongea aseme, so that niwaweke chini alafu nipandishe wale wenye wako kwa guest pia. Ah, ngoja nisome.
Lucky Mum, niweke chini upandishe mwingine.
wakuja, lakini hao wenye wanaongelelea stori za nyoka
Acha nishuke uweke mwingine.
Kuna mtu
tusipende.
hebu sikia, kuna mtu anauliza hapa, ati hello ma'am, nataka kuuliza mtu anaweza rudi kwa the same house kama mdosi amekataa usipitie kwa ofisi. Hiyo tumekataa kila siku, unarudi kwa the same house unaupitia kwa ofisi kwa nini? Kwani huyo bosi alikuzaa? Watu waache kuchokoza matajiri, ofisi lazima. Pitia kwa ofisi.
Mama umesema aje?
Kuhusu huyo msichana wa ticket utamwangalilia?
Namwangalilia tu after the show.
Hebu.
Ninaenda Facebook. Tukitoka hapa kuna mtu tunafaa tusaidie pale Facebook. By then nikitoka ikifika 1 hivi naenda direct Facebook. Kuna msichana tunafaa tumsaidie. So nawaita tu tuende huko tusaidiane tukimaliza mshene. Nitamsaidia.
Si utaniambia?
Uko na namba yangu, namba yangu ndio iko kwa screen 0727846930. Au nitafute WhatsApp after the show.
Ni sawa basi. Sawa.
Haya. Alafu ataenda wapi? Mwambie asijaribu kukaa bila ofisi. Akikaa alafu kimrambe. Mi na discourage watu wasijaribu kwenda kurudi kwa nyumba ya boss bila ofisi. Yeah. Kuna mtu mwingine tena ako hapa juu anataka kuongea. Maureen. Maureen, mambo?
Poa,
Uko wapi?
niko Oman.
Hebu tuambie wewe hujakutana na nyoka?
Mi sijakutana.
Kidogo kidogo tu, kidogo tu nani Maureen.
Mashida tu.
Kidogo tu kuna mtu anasema unatafutia wanaume kazi Kuwait ama ni mademu peke yake? Si hata mademu wala wanaume. Mimi sitafutii watu kazi. Kuna scammers wanajiita like mama, wanaambia watu wanawatafutia kazi. Mimi kazi yangu ni kuuza mchele na sukari na kupiga mshene huwa na kusaidia wenye wako kwa shida warudi nyumbani. Lakini ikifika ni mahali penye unasikia mtu anasema niko na kazi Kuwait, huyo sio lucky mom. Mimi sifanyi kazi ya agency and I'm not planning. Unaona? So ni vizuri umeuliza, mimi sitafutii watu kazi. Mimi sio agent. Na mimi sitaingia kwa hiyo laini kwa maisha yangu yote. Yeah, Maureen tuambie,
Oman tu tunang'ang'ana huku.
umekaa kwa muda gani?
4 months.
Uko kwa town ama uko ushago?
Ushako.
Tuambie ile kitu yenye unafanya ushago tujue pia sisi.
Hakuna kung'ang'ana tu na hao watu bwana. Kelele kelele.
Kuna mtu anasema mama, usifanye agency hizo ni laana. Mimi mwenyewe nikiacha kufanya kazi ya Lucky Mum, nani atafanya? Lazima nisimame ground yangu. Mimi ni Lucky Mum. Mimi ni Lucky Mum, sina plan ya kukuwa agent. Na ni vile wa mascammers wanaona huyu anaweza akiongelesha mtu anaweza kubali. Mimi sitakuwa agent. Maureen ameenda. Yeah. Na kuna mtu mwingine hapa juu anataka kuongea. By the way, tuko karibu kumaliza show because nataka tusaidie mtu pale Facebook one ikifika. Mama's boy.
Naam, mambo.
Wow, sasa
Ah, nashukuru sijui wewe.
salama, nashukuru. Kwa wapi?
Niko Omani.
Tuambie tu pia wewe tusikie, tuambie yako.
Ah, Omani. Omani tu ujue upende kupika. Ah, watu wanapenda kula.
Ni chakula tu.
Omani watu chakula na upende kupika chapati. Chapati mahamri. Chapati yaani jiko liwe favorite. Upende jiko. Jiko iwe rafiki yako, jiko iwe rafiki yako. Usafi achana nayo. Kukula, kukula, kukula. Ufanye chapati karibu 40.
Au
Mahamri. Yaani alafu upende ngano. Wanapenda ngano sana. Mchele, hivyo. Alafu weke Mungu mbele. Kila kitu ni Mungu. Lakini utafanya ngano, hata hiyo contract ikiisha, ukirudi nyumbani uko na TB.
Eh, wasi Hebu watu wa tap screen kwa sababu mimi niko na maswali kwa Mama's boy. Na simu jaribu mtap screen ifike hata 50K leo pia sisi tuseme tumejaribu. Kutap tap tu peke yake. Sasa Mama's boy.
Naam.
Yaani watu wa Mombasa unajua wameenda kupika. By the way, kuna watu wa karibu marafiki zangu wa karibu kupita watano wananiambianga yu kupika, wanapenda juu ya kupika mahamri na chapati.
Jiko, upende jiko.
Mumeenda tu kupikia hao Waarabu, sasa wale wengine hatufanyi kazi. Mimi mwenye napika chapati mbaya mbaya nitaenda wapi?
Eh, Ukipenda jiko tu utakuwa marafiki zao. Upende jiko alafu upende ngano.
Mm.
Ngano upende ngano hata kama kifua kinakuuma. Wewe ukande ngano 5 uko macho. Unakanda ngano ya mahamri ama unakanda chapati, yani unacheza kama mwanamke bora. Yaani uwe kama mwanamke uko kwa nyumba yako, yani venye kama umeolewa.
Mhm.
Sasa ni hivyo, ukilala ufikirie asubuhi nitapikia hao watu nini, lakini ni ngano. Ufikirie jana nimefanya chapati, kesho nitawafanyia anjera. Si unajua anjera?
Mm. Ya Wasomali.
Hivyo.
Mm.
Ehe, unawapikia anjera lakini usitie mafuta mingi. Hivyo upike mahamri, yaani ni kama wa Mombasa, wa Zanzibari, yani kama wa Mombasa.
Wewe umeingia kwa hiyo timu, uko kwa hiyo timu ya kupenda ngano.
Ah, mi napenda ngano, si mi ni mzaliwa wa Mombasa. Sasa napenda ngano, nitafanya nini? Hao wenyewe wako proud, wanapenda, basi utakuwa marafiki zao. Na kanda
Kwa hivyo nyumba hata kwa hivyo usafi umesema tuweke kando.
usafi weka kando, yaani usafi utafanya lakini baadaye, lakini uangalie jiko, ucheze na jiko saa 6 sharp huo kama saa hizi tayari huku ni saa 7 na kwa hiyo iwe lunch sharp saa 6 chakula kiko ushakipeleka tayari.
Mm.
Asubuhi kama 6, yani ukichelewa sana 6 tayari ushapeleka breakfast, upeleke chai, kahawa, kama umpika chapati ama umpika mahamri ama umpika njera ama umpika vidude vya sukari kama vijua vile viazi karai, yani upende jiko yani upike viazi karai, yani wabadilishie badilishie, hawataki chakula hicho hicho.
Siri ni kupenda. Kwa hivyo siri ni kupenda jiko.
Ah, siri kupenda jiko. Omani yani upende jiko. Omani upende jiko na upende ngano. Kwa sababu wanapenda ngano. Eh, ukande ngano. Hapa nilipo mama yani kifua cha niuma hata siwezi hata kupumua.
Kwa hivyo
Lakini najikaza nitafanyaje?
kwa hivyo hao watu wenye huwa wanalia kutoka Oma na wapendi jiko. Hao wenye huwa wana ha?
Ah, upende wanalalamika, yaani huwezi jua kwa sababu nyumba ziko tofauti, kila mmoja ana mitihani yake. Mtihani wangu siwezi kufananisha na mtu yoyote. Kila mtu ana mabosi wake na kila mmoja ana Waarabu wake.
Mhm.
Waarabu hawafanani. Mimi Mwarabu wangu labda yupenda jiko, kuna mwingine apenda usafi, lakini Omani sana wapendi usafi sana, yani usafi hawapendi sana. Ah, utoke nje ufagie, alafu Omani kitu kingine, utoke kwa compound nje ufagie usafi, ufanye usafi wewe, shauri yako. Ukitaka kutoroka shauri, yani Omani umeachiliwa tu, umeachiliwa kama Airtel. Wewe ukiamua kutoroka, wewe toroka tu, shauri yako.
Ngoja nisome hii comment. Ati watu wa Mombasa wanajinunulia kila kitu kwa Mwarabu. Nisema mi siwezi enda na contract.
Eh, hiyo
Ati wewe ndio umeandika hivyo?
nani huyo?
Kuna mwenye anaitwa jina kama lako. Anasema wanajinunulia kila kitu, hawawezi enda na contract. Hiyo ndio nini sasa? Kwani watu wanajinunulia na vitu za kutumia unajinunulia ama unapewa?
Ah, hapana, si ni yeye ndo akusimamia kwa sababu unakuwa kama mtoto. Wao ndo wakusimamie, lakini inategemea, ina depend na bosi wako. Kuna watu wana roho mbaya.
Lakini sasa hawezi kuchukua kama mtoto, wanakuchukuanga kama bibi wa nyumba. Hakuna kusema ati
Eh, bibi wa nyumba sasa unakuwa kama mama wa boma. Yaani unakuwa mama wa boma, upende jiko, yaani upende jiko alafu upende kufanya usafi nje, usione usiseme kuna jua kali, utoke nje ufanye usafi.
ni hivyo sasa.
Lakini mama, unaona ati hiyo story na kununuliwa vitu.
Mhm.
Kuna rafiki yangu tena na yeye hanunuliwi na boss, lakini sasa unaona yeye akikuja alikuwa anajua ni boss anamnunulia.
Mm.
Sasa yeye akipelekwa venye alilipwa mshahara yake ya kwanza akaambiwa atapelekwa shopping. Sasa yeye alifikiri anapelekwa shopping afanyiwe shopping na boss.
Mm.
Sasa alienda madamu akampeleka akamwambia achukue kenye anataka. Sasa unaona yeye anachukua akijua ni boss analipa, anachukua mafuta kama ni mafuta lotion, mostly huku unaona wanatumia papaya. Anachukua papaya mbili, anachukua Vaseline, anachukua brushes.
Mm.
Dakika ni kwa counter. Sasa hizo unaona amepatiwa mshahara wake tu wakati wameenda supermarket.
Mm. Mm.
Sasa yeye akifikiri ni madamu analipa, madamu yeye akatoka akazunguka hapo kwa kashia akaenda kusimama huko kwa mlango. Demu anamwambia kuja ulipe, anamwambia si nimekupatia pesa.
Mm.
Unaona already dem amefanya shopping strong wewe, juu unaona umeambiwa wewe chukua kenye unataka.
Mm.
Sasa venye amefika kwa kashia, madamu amemruka. Sasa imebidi dem amelipa na pesa zake akifikiri madamu anamrudishia. Wakienda kuulizana, anamwambia si nilikupatia mshahara wako ukafanya shopping.
Mm. Hey,
So hao watu ni wanyama
Ayuni anasema ati Kadama ni second wife.
na madharau.
Ati Kadama Oman ni second wife na unapewa security na Waiguru.
Na hiyo ni kweli, unapewa security na Waiguru.
Ah, Ayuni hapo ni wamesema ni ukweli. Kwa hivyo security nao mnapewa.
Anakuwa kama mzee wako kwa sababu anakulinda kama kitu nyingine. Akiona kama kumekuja watu kama mafundi hivi, anakuambia we, hebu nenda ndani pajifiche huko.
Kwa hivyo kuna security.
Kuna security, alafu hata wenyewe hawashughuliki, yani unalindwa, lakini hao wenyewe hata hawashughuliki.
Ona huyu mshena amekuja hapa Stella Kefa anasema uongo, mi si second wife. Kwa hivyo yeye ni first wife. We Stella Kefa wewe.
Jamani, upende ngano, yani upende ngano. Ah, hii ngano itatuua jamani, kufanya maamri kama kwa mama majungu yani. Ufanye ngano wewe, hiyo akili kukaisha. Tangia ulikuwa uipendi mpaka ndipo waipenda.
Inabidi. Lakini at least I've learned, kuna vitu nimesoma soma kutoka hapo Oman.
Ina.
Nataka kuambia huyo msichana wenyu mwenye amelala nje siku 3 juu ya nyoka. Hiyo nyoka mwenye alikuwa anasema imekujaje? Kuna msichana amelala nje siku 3 juu nyoka zilikuja kwa room yake na walisema wataspray, hawakuspray. Na sasa ndio nilikuwa nasema tu, ndio maana tulikuja, hiyo story ya nyoka iliingilia hapo, but ni before the day ends nitakuja kushare hiyo information. Huyo msichana alinionyesha mahali analala nje kwa giza. Sasa nashinda unalala nje kwa wenyewe, watu wajipende. Watu wajipende hata kama unaona ni kubaya. Wow.
Lucky Mum, sasa hii story ya kubaiwa vitu inafaa Mwarabu akubuyie?
Sasa Mwarabu kama mi na advisingi watu hivi. Mimi hakuna siku nilinunuliwa na Mwarabu, lakini ukinunua mara ya kwanza, nunua vitu kubwa kubwa, chupa kubwa kubwa zenye utakuja kuibia. Hizo chupa kubwa kubwa yako ikiisha, utakuwa unaongeza ile yao. Kama ni shampoo unaongeza. Unaongeza mpaka yani ile yenye anaona zako hazijaisha.
Sasa
Unanunua tu kubwa. Eh?
mimi niko Saudi but contract yangu ya kwanza nilikuja 2022, nilikuwa Riyadh.
Mm.
Sasa huko nilikuwa nimezoeshwa, nilikuwa nabaiwa kila kitu, hata nikitaka kitu from Shein ananiambia tu check anything you want, I will order for you, na ananilipia. So mimi nikazoea life. Sasa hii second nimekuja tena niko Abaha. Sasa saa hizi vile nilifika, si najua mtu ukifika obvious ukuangi na pesa huko, ukuangi umebeba sabuni, your personal stuffs. Sasa nikawauliza, si nataka kuoga.
Mm.
Kashosho kakachukua kashambu kalikuwa kamebaki kwa kamkebe kadogo. Karibu tu kasiku mbili tatu hivi kakanipea.
Mm.
Aya, sasa nikashindwa nitauliza, nimeshauliza sina anything nafaa kubaiwa.
Mm.
Sioni hata dalili yoyote. Ah, kidogo kidogo nilikuja, nilifika tarehe 7. Nikasema sitakuwa nangoja hiyo tarehe 7 ndo nilipwe. Mi nataka mwezi ikiisha nilipwe.
Mm.
Nikaambia mshosho, mi nataka mnihesabie masiku, mnilipe hizo masiku alafu ndo tuanze tarehe 1 fresh. Kweli kakakubali. Vile kalinilipa hivi, kakaniambia usitume pesa yote nyumbani, ukuwa unabakisha kila mwezi, ukuwa unabakisha 50 ama 100 ya kununua stuffs zako.
Mm.
Nikasema sasa hapa ndio nimepatikana.
Mm. Lina, Lina, Lina kidogo tu, ngoja kidogo tu Lina, nisome hii comment kabla haijapanda.
Nikasema tu ni sawa.
Ati mamlaki niko na kadama fulani hapa, sema yeye anatumia pambasi za mgonjwa ka always juu boss we. Endelea.
Jesus.
Watu wanakupitia. Oh.
Sasa Mungu akashukia ndani ya msichana tu. Sasa msichana akaenda akaniletea shampoo kubwa, akaniletea na Vaseline, akaniletea na Roll-on, akaniletea na nini?
Mm.
Na Always kapaka kamoja.
Mm.
Nikasema hizi zenye nimeletewa hizi sasa ndio nataka nizitumie vizuri kabisa. Juu nishapewa warning, nafaa kujibuyia. Mimi sijawahi nunua kitu na pesa yangu kwa hii nyumba.
Mm. Mm.
Sasa nimekuwa tu nikitumia tu zao. Nikienda kuoga nachota sabuni yao. Nikienda kuosha hamamu yao nachota yao. Nachota mafuta. Mimi sijawahi tumia hata shilingi yangu moja, hata moja.
Mm.
So huku nikuwa tena mjanja. Ukiwa mjanja pia utasurvive.
Mm. Mm. Mwanzo wa Kitale karibu.
Hata wanashangaa.
Mm.
Wanashangaanga tu, kwani Lina wewe hizi vitu zako haziishi? Zangu bado paki tu venye niletea tu hivyo. Za Always bado ni mpya tu hivyo. Shampoo bado tu ni hivyo.
Wewe Lina ulizoea huko nyumba ya kwanza, sasa ukafikiria maisha ya Gulf watu wote wanafanana bosses. Juu boss wako wa kwanza alikuwa anakutreat vizuri.
Si ndio hiyo sasa nilikuwa nimezoea soft life huko.
Sasa ukasema nitarudi tu Saudi ndio kuna soft life. Alafu imekuwa kidogo hard. Eh?
Lakini unajua saizi namaliza mwaka lakini sijawahi toa hata shilingi yangu hata moja kununua kitu.
Ndio naambia watu ukiambiwa tujunue kila kitu, hata Always huyu mwenye anatumia Pampers, hata hizo Always saa ingine unaweza pata ziko na chemicals zenye tunaweza kupea ugonjwa bure. Always ni 15 real. Sijui kama imeongeza ile ya 30 pieces. Sijui kama imeongeza.
Ni 14. Kuna hata 14.
Ni 4, unaona?
Yeah.
Ni inaweza kutoa hiyo 14 peke yake ununue itakukosti na nini kweli?
Sio expensive.
Juu hizo
Sasa unajua mimi niko kwa nyumba ya Lucky mama, unajua mimi niko lucky because niko kwa nyumba ya wasichana. So naendanga kwa room ya huyu msichana na nabeba hapo tatu. Narudi kwa huyu mwingine nabeba tatu. Hizo mwezi imeisha mpaka next month.
Si unaona? Si unaona hivyo ndio mambo inaenda. By the way, si watu wa tap screen at least pia. Ninataka kumaliza hii show niende Facebook. Kuna msichana anahitaji msaada wetu by the way. Ndio at least pia tuweze kusaidiana. Na pia nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum Family. Kuna msichana nilikuwa nimemweka jana ati Dalala amempeleka hospitali. Nilikuja kutumiwa picha baadaye akiwa hospitali, lakini ako kwa hali mbaya. Na nataka kuambia watu, ukiona tu nimepost kitu, kama unaweza ongea na boss ama unaweza ongea na huyo mtu mwenye ako concerned, jaribu tu kuongea. Huwezi jua ni nani atamuongelesha akabadilika. Tushirikiane na tuzidi kukua united. Hiyo ndio naweza ambia watu. Hali ni kama na family planning sijawahi nyesha hadi Waiguru ushangaa hadi akaanza kuficha pads. Hizo pads akificha na ukue very careful na pads zako ukishazitumia, wengine wanazitaka sana. Wafanyie vitu zao. Ukuwe very careful kabisa. Shukuru Mungu kama hujanyesha, kwa sababu there is a reason. Kama Waiguru wako anashangaa, kwa hivyo anataka sana kuona yenye umetumia, ajue vile ataitumia pia yeye. Umeona? So nimeshukuru sana guys for joining. Maybe si mtap tap tu screen tukimalizia. Kuna mtu ako hapa juu anataka kuongea. Grace, Grace, Rehema, mambo,
Niambie, mambo poa sana.
karibu kwa show. Ingawa tunaenda kumaliza.
Asante. Mi leo sina jambo, mi nilikuwa napanda kusikiza.
Ulisema huko chini hautasikiza vizuri.
Yeah, mi huku chini siwezi sikiza vizuri. Mi napenda kupanda nisikize huku juu.
Ni vizuri. So sijui kama kuna mtu tutafungia hapa ako hapa juu hapo kwa parts huwa wananiuliza kama zako unatupa wapi. Sio lazima wajue, si utawaambia unapelekanga zibala. Mambo ya pads tuliongea last time. Watu wanafinyanga hiyo damu wanaenda kutumia. Unakuwa very careful ukitupa, ukidispose hiyo kitu. Ni watu wakuwe very careful nazo. Kuna mtu ako hapa juu anasikia amechomeka anataka kuongea because tunafunga show.
Nimekuja niwasalimie huko chini sisikiangi.
Winkate, pia wewe huko chini usikiangi.
Huku chini hakunanga network. Ayuma Damaris aliachanga kushare life, pia we ukaacha kushare life. Sasa tuende nalo.
Damaris Ayuma ako hapo juu ametulia, sijui mimi alikuja akaweka simu on akaweka kamera off akaenda kupumzika, sijajua juu nilimleta sikumuona. Anyway, live sijakuwa sana.
Na kwani niwaulize, nyinyi watu mkinyesha, kwani mnaambia Waiguru mnanyesha?
Wewe kuna wengine wako na
Kwani hamjui wengine ni wachawi? But yako osha, kama hautaosha mi nafanyanga usiku nikilala, kama nimebadilisha nalala nayo. Asubuhi nikiamka naamka nayo. Kwani nyinyi mnawaachia? Watu mtafanyiwa vituko.
Kuna wengine wako tu na assignment, Waiguru wako na assignment ya kutafuta hiyo padi afinye hiyo damu. Naambianga watu kuna ama ioshe mwaga maji.
Badi yako osha, kama hautaosha lala na badi yako. Asubuhi ukiamka kutoanisha uchafu uitoe ukiweka hapo.
Nimeona comment ya Stella hapo Lucky. Hiyo comment yako sitaisoma kwa sababu itaniletea shida. Nimeona hiyo comment yako lakini sitaki kuisoma. Lakini sio mbaya, lakini nimeisoma. So watu wenye hawajaisoma wataisoma tu hapo. Unaona?
Sitaki mambo mingi. Alafu nataka kukumbusha watu hivi, by the way, sio mimi nafanyanga hizi cases, ni nyinyi mnanisaidianga kufanya. By the way, ukipea mtu kesi, ukipea mtu mwingine, tuseme umepatia Miniketi kesi yako, umwamini atakusaidia. Usipatie Miniketi alafu useme sikuwa nafaa kupatia Miniketi, napelekea Lucky Mom. Mimi sitafanya. Reason, watu wanakujanga kunitusi behind the scenes, wanasema kwanza, mbona ulichukua hiyo kesi? Na mpaka nashindwa, kwani kesi kusaidia mtu ni mbaya? Ikiwa uko na kesi umepatia Miniketi, usimame na yeye. Mimi unikiona ati unashare kitu ati ilikuwa TikTok, like mom ilikuwa TikTok, alikuwa amepea huyu, siwezi fanya juu inanileteanga shida na sitaki kugongana na watu hapa TikTok. Because nimelearn vitu mingi hapa in a hard way. So ukiona mtu amefanya kitu alafu una tag like mom, like mom kuja hapa, like mom kuja hapa, alafu unapata huyu mtu alitoka kwangu akaenda kwa platform nyingine, huwa hata sijibu. Lakini ile yenye sijui huwa na intervene. Because nataka watu waanze kujua ukitrust Minkate go to Minkate, ukitrust to Lucky Mom enda kwa Lucky Mom. Hivyo ndio inakuwa rahisi, so that tusigonganishe watu. Naomba mtu ani bless na 50 ninunue kitu ya kula please. Aki niko na baba sijakula. Babake Chris, wewe ni sasa kama wewe hujakula Chris atakula nini? Ikiwa wewe hujakula Chris anakula nini? Watu wajitume, watu wajitume.
Ma'am, kuna kitu by the ma'am, kuna kitu nataka niwaulize.
Na 50 bob italisha wewe na mtoto. Eh.
Ngoja huyo wa 50 bob niwaulize wenye mko hapa, nyinyi mnafungiwa. Unajua nimefungiwa mwaka moja sahii, ndio najiuliza what if in case something happens. Watu wengine nyinyi mnafungiwanga kwa nyumba?
Kwani uko wapi Minkate?
Si mimi niko hapa, nyumba yetu ni rentals, inashinda tu kama imefungwa.
Kwani unataka kuenda kwa street maandamano?
Si kwa street. Well, like mom, what if in case something happens? Unajua nimekuwa nikiji
Hakuna kitu itakufanyikia mbaya mama. Ni Mungu mbele, Mungu mbele. Kuna mtu anasema wanaume siku hizi wanafikiria warembo wa Gulf wako na pesa.
Anyway,
Hakuna mtu ako na pesa Gulf, kumekauka, watu wanang'ang'ana, watu wanang'ang'ana, hakuna mtu hata
lakini nyinyi endelea kupeana pesa. Niliona mwingine analia mahali alichengea bwana, bwana akaoa bibi mwingine. Wasichana tumaneni pesa, pesa zinawauma, akaunti zenu zinauma, tumaneni pesa. Tafuteni wa baba wa Katari, ongea na wao, contract iishe. Endelea kutumana pesa Kenya. Mi nimeenda.
Wewe fika salama. Watu waende, watu watumie watu pesa, lakini wakuja kwa Lucky Mama wanasema Lucky Mama, mimi am from a poor background, who is rich? Nyinyi muache mchezo. Pesa yako ndio itakusaidia mahali popote. Kama ni chakula ndio itakulisha. Kama ni msaada ni pesa yako. Watu waache mchezo. Unajua watu wako rahisi sana kutumia watu pesa zao, lakini unakuja kujuta baadaye. Ile siku utahitaji msaada wako, hata ukifika nyumbani useme tu nitapata pesa wapi kidogo nianzie biashara, hutapata. Ni wewe mwenyewe utajua ni kitu gani ilikupeleka Gulf. Hivyo tu. Ukisha wakule wakuliwe, huyo ni Stella Kefa anasema. Stella Kefa, hata zako zitaliwa, ninajua. Anyway guys, bye. Wacha tuonane Facebook, tuone kama tutasaidia rafiki yetu hapo ako na shida. Asante sana, tuonane kesho same time. Tunaanzanga hii show from 11 up to 1 kila siku. So okay, bye bye.